Mazuri, bali ni sisi wanadamu kuyatafuta mazuri. Alhamdulillah. Maashara alhadhirin, Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, kabla sijaingia kwenye sulbul maudhu, kwenye muhadhara ama kwenye mazungumzo niliyoambiwa niyazungumze, nikukumbusheni tu ya kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wama tashauna illa an yasha Allah. Mnaweza mkapanga jambo na mikakati ikenda vilivyo na hima na mipangilio na kuhimizana na kufuatilia, lakini Mwenyezi Mungu akawa hataki liwe namna ile mnavyotaka nyie. Hatima yake likawa jambo lile si lenye kuwa kwa mujibu wa mutakavyo nyie, likawa kwa mujibu anavyotaka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Uchache wa jambo, mnaweza mkapanga mipango na shughuli ikaandaliwa kabisa na ikawa ni siku za kawaida, si siku za mivua, lakini ikianza shughuli ikaanza kuteremka na mvua, ikawa vitu viwili hivi haviendani, shughuli ikawa si yenye kufanyika, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshapanga namna anavyotaka yeye. Kwa hiyo na haya weza yakatokea mara nyingine namna hii, shekhe awe ni shekhe fulani, lakini ikapita kalamu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ikawa asiwe ni shekhe yule. Ndo mmoja katika wanavyuoni akasema, ma yakunu la yakunu bihilatin, au ma la yakunu la yakunu bihilatin fayakunu ma huwa kainun biqudrati, lile ambalo kwamba halikuwa lolote ambalo kwamba umeliona wewe kwamba halikuwa vile ulivyopangilia ama ulivyotaka, basi ujue halikuwa sio kwa njama ama kwa hila ambazo kwamba zimepangwa na wanadamu, halikuwa kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala emetaka liwe vile lisiwe. Fayakunu ma huwa kainun, litakuwa lenye kuwa biqudrati, kwa uwezo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo watu wa tauhidi, ulama wa tauhidi, miongoni mwa tauhidi na kuonesha imani ya mumin ni lazima aamini kwamba lau ijtamau lkhalqu kulluhum ala an yanfauka bishaiin, lau wanadamu watakusanyikana wote waagane na wapangilie na wapitishe kwamba huyu bwana tumnufaishe sisi, basi hawawezi kukunufaisha mpaka atake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na kinyume chake, lau wakaagana tumdhuru huyu, wakaandaa sumu, wakaandaa mabomu, wakaandaa kila aina ya kukudhuru, hawawezi kukudhuru bishaiin, kwa kitu chochote isipokuwa atake Mola, apitishe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo maashara alhadhirin, sisi tunapanga na Mwenyezi Mungu anapanga, na haliwi isipokuwa alilolipanga Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndiyo itikadi ambayo kwamba jazim inayotakiwa kwa mwanadamu. Maudhuu niliyoambiwa nizungumze ni masala ya hijra, na naam, pana umuhimu kuizungumza hijra, lakini kabla ya kuizungumza hijra tulikuwa tuwe na shekhe atuzungumzie mada muhimu sana. Sizungumzi kwa sababu nimeambia niiache, na naam mwenyewe ana hamu aje aizungumze, na tumuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie tumpate shekhe aje kwa siku yake naye atuzungumzie kitu ambacho kwamba kimekosekana katika Uislamu, ama kitu tuzungumze kitu kilichobaki katika Uislamu ni majina. Waislamu tumebakiwa na majina. Huyu ni fulani, huyu ni Hasan, huyu ni Abdallah, huyu ni Ali, huyu ni Muhammad, huyu ni Ahmad, huyu huyu huyu, Kitu ambacho kwamba tumebakiwa nacho na tumuombe Mola kisiondoke, kwa sababu kuna athari za pia haya majina kuondoka, kwa sababu leo ni maomar wengi sana wamebaki na wanapenda wenyewe wabaki kuwa ni Omi, bali anaona tabu eti yeye kuwa ni Umar. Umar yule ni Umar bin al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, alotetea Uislamu, alopigania Uislamu, alofanya mbinu hizi na zile ili kusudi Uislamu uende mbele. Bali Umar huyu ni Umar yule aliombewa dua na Mola, Allahumma izza al-islama bi ahadi umaraini. Ewe Mola, Mtume wa salama alifikia wakati kwa zile shida anazoziona akanyanyua mikono akamwomba Mola, ya Rabbi, utilie nguvu, upe nguvu Uislamu kwa mmoja kati ya Umar wawili, ima Umar bin al-Khattab ama Amr bin Hisham. Wawe Waislamu mmoja kati ya watu hao wawili, kwa sababu ni watu wenye nguvu, ni watu wenye utisho, wenye haiba. Wakiingia katika Uislamu, Uislamu utapata nguvu. Sasa wewe Muislamu unaitwa Umar, yataka uwe na fahari kwamba mimi naitwa Umar, kwamba ni yule Saidina Umar. Lakini ikiwa halitoshi hilo, uwe na fahari ya kwamba mimi naitwa Umar, ni Umar ibn Abdul Aziz ambaye ni khalifa alioijaza ardhi adala. Ardhi hii ilikuwa hakuna uadilifu, yeye aliweka uadilifu kiasi cha kwamba swara na simba wanakaa sehemu moja bila ya simba kumtamani swara. Huyu ni Umar ibn Abdul Aziz. Lakini leo mtu akiitwa Umar anaona bado amebaki katika ushamba ushamba, anaona hapana, hii mambo ya kuitana Umar, mimi niiteni Omi. Na anaitwa Muhammad, anaona hapana, jina gani hili? Nakumbuka kisa ambacho kwamba nimewahi kukutoleeni na napenda nikutoleeni tena leo. Mmoja aliwahi kumwambia Sheikh Izzuddin, kama mnamfahamu, juzi tulikuwa naye, kwamba Sheikh, nimepata mtoto, mke wangu amenizalia mtoto, alhamdulillah, naomba Sheikh jina unipe wewe nikamwite mwanangu. Sheikh akamuuliza mtoto wenyewe ni mtoto wa jinsia gani, wa kike ama wa kiume? Akamwambia mtoto wa kiume. Sheikh akamwambia mkamwite Muhammad, kwa sababu jina zuri katika ulimwengu hakuna jina baada ya Muhammad, kabla ya Muhammad hakuna jina zuri kabla ya Muhammad, bali majina yote yameshindwa na uzuri na jina la Muhammad. Na mtu ambaye amepata watoto wengi hajaita Muhammad, hajatendea haki. Tupende hasa kuwaita watoto wetu Muhammad. Yule mmoja Muhammad Abi Abdullah Sharafuddin Muhammad bin Muhammad al-Busiri anasema, fa inna li dhimmatan minhu bitasmiyati Muhammadan wa huwa awfa al-khalqi bidhimami wa in yaku fi ma'adi akhidhan biyadi fadla wa illa faqul ya zallata al-qadami. Bali kule kuitwa Muhammad ni ishara ya kwamba hutoingia motoni. Muhammad gani itaingia motoni? Basi yule bwana akabidi azubae kidogo. Sheikh akamwambia vipi? Akamwambia sawa, Muhammad jina zuri, lakini kama nimepitiwa na wakati hivi la zamani zamani, nataka jina la kisasa alafu liwe unique, la kipekee yake pekee yake. Unajua mara nyingine mtu anaweza kaita jina mpaka ukitaka kulitamka mwanzo uanze mazoezi kwa siri siri. Unataka kulitamka hili jina mwanzo uanze kutwalii. Maana ama utajing'ata ulimi, unaweza katokea balaa ukajing'ata ulimi kwa sababu unaita jina gumu, na ukiuliza maana halina maana. Eti mimi nataka jina liwe na aini na the na sini sijui na ze na basi, hatima yake unaweza ukaita jina ukaanza kutoa makohozi, ndio umeita jina eti. Sasa shekhe akamwambia basi sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo muite mwanao Israeli, ni jina la pekee yake hili, atakuwa ni mmoja tu ulimwenguni, huyu ndo atakuwa wa pili, tena mwenyewe malaika. Unalionaje hili lilivyokaa?
Israel, zuri na unique, liko peke yake. Bwana pia akaona tabu, shaka akamwambia, lakini ikiwa utaita Israel tahadhari na kumwita, usio kaita Israeli njoo. Akaja yule sasa, akija akakwambia umeniita mwenyewe shekhe, japo wakati wako ulikuwa bado, lakini ndio umeniita. Kwa hiyo Waislamu tumebakiwa na majina, na majina yenyewe tupo nayo tunaona haya, mpaka imefikia watu wanapenda kuita majina ya kwenye mitandao. Sasa hivi kunaendelea michezo ya Kituruki, wengi tumevutika. Unamwita mtu jina, ukiulizwa maana yake ni nini, hujui. Yale yale makosa yalofanywa nyuma tunataka kuyarudia. Nyuma kulikuwa na majina, mtu anaita jina kwa sababu ya tukio lililopatikana wakati wa kumpata mtoto yule. Mamake alipata tabu sana huyu kumzaa, kwa hiyo huyu ni Tabu. Basi ikawa kijana yule anaitwa Tabu, umri wake mzima akawa anaishi kwenye tabu, ama mwingine shida, akaishi kwenye shida mpaka kufa kwake. Sasa tunarudia kule kule, wale waliita kwa mujibu wa tafsiri zao. Anaita Turgut, anaita sijui Bei, anaita sijui nani na nani na nani, ameita kule kwa maana yao. Wewe unaita kwa maana gani? Kwa mantiki gani? Lile jina lina alaka gani na wewe? Ndipo nikasema Uislamu umebakia jina, tumebakiwa na majina, lakini matendo ya Kiislamu hatuna wala hatuyataki. Maashara alhadhirin, pana umuhimu kubakisha thakafa ya Uislamu, namna ya picha ya Uislamu, malezi ya Uislamu, mwenendo wa Uislamu, kiasi cha kwamba ukionekana uonekane ni Muislamu. Ndipo maana ikachaguliwa mavazi. Leo akija mtu mpaka unajishauri, huyu nimpigie salamu ama nimuulize hali tu, kwa sababu mavazi aliyovaa hujui ni Muislamu wala sio Muislamu, kike kiume. Mara nyingi tuna tabia kuwakandamiza wanawake, kuwasukuma kwenye mabaya wanawake, kwamba wanawake wameharibika. Lakini tizama Qur'ani ilituambia vipi? Arrijalu qawwamuna 'ala nisa. Huyu mwanamke hata akiharibika, masuhulia ni nani? Nani ataulizwa huyu alipoharibika? Atakayekuulizwa kuharibika kwa huyu mwanamke ni huyu mwanamume, ama ni sisi wanaume. Kwa hiyo masuhulia ya wanawake tunayo sisi, ima ni baba ama ni kaka ama ni mume, na hakuna mwanamke atakosa hawa wote. Leo tuna wanawake imeharibika. Wanawake hawangeliharibika kama sisi wanaume kuwapa nafasi ya kuharibika. Kwa hiyo hiyo ni mada sitaki kuizungumza kwa sababu ina mwenyewe aloandaliwa kuizungumza na ni bingwa wa masala hayo, bali ni bingwa wa masala yote. Tuingie katika hijra, ama turudi katika neno hijra. Hijra ni neno la Kiarabu ambalo kwamba linatumika sana kwenye kalenda. Ukiona kalenda za Kiislamu, tuseme za Kiislamu, tusiseme za Kiarabu. Ukiangalia kalenda ya Kiislamu utaona imeandikwa 1445, alafu baada yake imewekwa he. He inaashiria ni kalenda ya hijiria. Sasa hili neno hijiria ni nini? Hijiria ama hijra ni kuhama. Tarehe hii imefungamanishwa na kuhama kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kutoka alipohama Maka akahamia Madina, ndipo ilipoanza hii tarehe, japo haikuanzia hapo. Kalenda hii ya Kiislamu ilikuja kuanzishwa katika utawala wa Sayyiduna Umar Ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, wakati alipoletewa barua, barua ile ikawa imeandikwa Shaaban, muda umepita mkubwa. Sayyidina Umar akawa anasema natamani nijue hii barua ni ya Shaabani hii iliyopita ama hii Shaabani ile ama hii iliyomalizika jana. Shaabani imemalizika jana, barua imefika leo na imeandikwa Shaabani. Sasa natamani nijue ya Shaabani gani. Wakagundua kwamba hapa panahitaji tuwe na kalenda yetu Waislamu. Sasa tuanzishe kalenda yetu. Haya, tuanzishe vipi? Wakakutana Waislamu, wakafanya mikutano yao, wakajadiliana ianzishwe lini. Mfungo sita? Hapana, kwa sababu mfungo sita sio mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Mfungo ngapi? Mwanze mfungo nne. Sawa, mfungo nne ndio mwezi wa mwanzo katika kalenda ya Uislamu. Lakini hii tarehe hii tunayoiona tunayoita ya kizungu, wanavyoinasibisha wao, wananasibisha na kuzaliwa kwa Nabii Isa alayhi salam. Sawa, iwe ni kweli, sawa sio kweli, lakini wananasibisha kuanzia alipozaliwa Nabii Isa alayhi salam mpaka sasa ni miaka 2023. Sasa na sisi yetu tutaianzia wapi kuzaliwa kwa mtume? Hapana, itakuwa tabu. Kuanzia lini? Kuanzia lini? Mpaka akasema tuianzishe kalenda yetu kuanzia mtume alipohama Maka akahamia Madina, pale ndo ianze kalenda yetu. Kwa hiyo mwaka ule ulikuwa ndo mwaka wa kwanza, akaanza kuhesabu mpaka pale walipofika, wakaweka tarehe kwamba sasa hivi ni miaka kadha. Muislamu, chukua hilo uondoke nalo. Ni aibu leo jambo letu Waislamu hatulijui. Wengi pengine tunaweza tukailaumu serikali, serikali bwana za Kiislamu, lakini hata hatuadhimishi. Mwaka mpya umeingia kimya kimya, hata serikali haiadhimishi. Kabla ya kuanza kuilaumu serikali, jiulize wewe umeadhimisha vipi? Wewe kama wewe, kuna kitu chochote ulichokifanya ukawa umeonesha mfano kwamba wewe umeadhimisha? Wewe si una duka, ulifunga siku ile? Mmefunga tu leo, mimi nasherehekea mwaka mpya wa Kiislamu. Ulifanya? Je, ulipika chakula kizuri angalau kwako ukasema leo mimi nimepika chakula kizuri, nimenunua kuku ama bata kwa fulani, napika vizuri, tule vizuri kwa sababu nasherehekea mwaka mpya wa Uislamu. Ulilifanya hilo? Ama uliwatoa watoto, twendeni leo tukale nje tukafurahie mwaka mpya wa Uislamu? Ama uliwahi kuwatumia watu message? Ama uliwahi kuvaa nguo mpya? Ama ulifanya kitu gani cha kuonesha wewe kama wewe unasherehekea mwaka mpya? Sasa umeshindwa wewe binafsi kufanya, unaanza kuilaumu serikali. Yatakiwa sisi kama Waislamu tufanyeni kwanza sisi wenyewe. Madarisi siku ile zipewe utla, wewe mwenyewe ujipe mapumziko, mtaa uanze kujipa mapumziko, mpaka mji mzima una mapumziko, kisha tuombe serikali. Na pengine hatutoomba serikali, itafanyaje? Itaona kwamba watu wanasherehekea, kwa hiyo na sisi tuwaunge mkono. Lakini ikiwa sisi wenyewe hatuijali, tumeruka moja kwa moja, hatujaanza moja, tunaanza kuhesabu 20, 21. Haya haiwezekani. Tuanzeni 1, 2, tufike 20 ndio tutakuwa 21, 22. Hatuna kitu chochote tulichoonesha. Kwa hiyo hapo ndipo ilipoanza tarehe hijra, tarehe ya hijra. Neno hijra ndo likapatikana, tarehe ya hijra. Hijra maana yake ni kuhama, na inapendelewa kuhama kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuhama wapi? Kuhama Maka, kuhamia Madina. Katika tarehe ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi ndani ya mji wa Maka, ndio mji alozawa. Waswahili wanasema hii asili yake ni kuzawa.
Sio kuzaliwa. Kuzaliwa yuko katika wezani wa kufanyiwa. Kuzaliwa ipo wezani wa kufanyiwa. Mathalan, mtu mkewe amemzalia mtoto, kwa hiyo fulani amezaliwa mtoto na mkewe, lakini fulani amezawa yeye. Kiswahili kipo hivyo, lakini ndio ikawa lugha ya Kiswahili ni lugha kidogo ina mapishano, kuna baadhi ya mambo yamepishana, na ndio ikawa Qur'ani haikuja kwa lugha ya Kiswahili, ingelikuwa mtihani. Nakumbuka hapa neno moja lau tutalisema, pengine mwingine aweza akasema mumemdhalilisha mtu ama mumemtukana mtu. Hapa nina watu mbele yangu, Sheikh Abdurrahman huyu mnayemwona hapa, naweza katika maongezi nikakuelezeni kama Sheikh Abdurrahman na kaka zake wote wanawake hawa, mkaona labda mmemdhalilisha shekhe, mmemnyanyapaa labda Sheikh Abdurrahman na ndevu zake, alafu tunasema yeye na kaka zake wote wanawake. Naam, wote wanawake, yeye ana mke na kaka zake nao ni Kiswahili. Kwa hiyo ndio ikawa kuzawa ndio ufasaha wa neno la Kiswahili kuliko kuzaliwa. Kuzaliwa ni kufanyiwa. Fulani amefuliwa nguo, lakini fulani amefua. Kwa hiyo kuzawa ni kuzawa yule mwenyewe, kuzaliwa ni yeye kuzaliwa mtoto na mkewe. Lakini yote yanatumika. Kuna neno katika lugha ya Kiarabu wanasema makosa yalozoelekana, khata'u am, inaingia hiyo katika khata'u am. Waislam, Mtume sallallahu alayhi wasallama, Maka ndio mji alozawa na ndio mji alokulia na akaishi mpaka ikawa zile kuta za Maka na majabali ya Maka na ardhi ya Maka imemzoea. Ndipo yule mmoja Busiri akasema, waiha qaumin jafau nabiyan biardhin alifathu dhibabuha wa dhibau wasalauhu wa hanna jid'un ilayhi wa qalauhu wa waddahu alghurabau. Alifathu dhibabuha wa dhibau, hata hayawani wa Maka walikuwa wamemzoea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini kwa kwamba Mtume yupo katika kutupa mafunzo akatuonesha kwamba ukitaka kufaulu, njia moja ya kufaulu ni wewe kuhama pale ulokuwepo, uhamie mbele, usogee, upige hatua. Na ndipo Imamuna Shafi'i akatwambia, ma fil muqami lidhi aqlin wa dhi adabin min rahatin fada'il awtana waghtaribi safir takuna awdana an mufariqahu wansub fa inna ladhidha al'aishi fi an-nusubi inni ra'aytu wuqufa al-ma'i yufsiduhu in sala taba wa in lam yajri lam yatibi wal asadu laula firaqu al-ardi maftarasat wasahmu laula firaqu al-qawsi lam yasibi washamsu law waqafat fil ufuqi daimatan lamahala an-nasu min ajamin wa min arabi. Imamu na Shafii akasema ukitaka kumwona mwenye akili na mwenye adabu na mtu kupata adabu na hishma ni mtu anayehama. Anayehamahama huyu atapata akili na atapata hishma sana. Na naam, wao ile sehemu ulozawa ukakulia ukacheza cheza na watu mule, hawawezi kukupa heshima kama sehemu nyingine. Unaweza sehemu ukawa unaitwa ni mheshimiwa, kama ni mtu wa siasa, kama ni mtu wa elimu ukaitwa mwalimu na shekhe na ulama, kama ni mtu wa aina yoyote ukapewa hadhi yako. Lakini ukifika pale wakakuita jina lile lile walolizoea wao wakati wa udogo, we mwizi vipi? We watu ulama, mwanachuoni huyu, lakini eti wakati mlipokuwa wadogo uliiba sumi Ama sijui shilingi ama ni shilingi 2, shilingi 5, ni bei gani, wao wanalo jina lile lile. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa, moja ya mafanikio ni wewe kuhama toka sehemu nenda sehemu, utafanikiwa. Na naam, tizama Uislamu ulipiga hatua kubwa kwa kuhama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali Imamu Shafi akapiga mfano akasema, tizama maji yale, maji insala taba, yakiwa ni maji yenye kutembea yanabaki kuwa ni mazuri siku zote, lakini yale maji yanayokaa sehemu moja tu ni haraka kubadilika na kuharibika. Lakini hakutosheka, akatupigia tena mfano akasema, na hata simba lau atakaa kwenye kichaka chake tu pale pale haondoki, hawezi kufaulu, hawezi kula nyama, kwa sababu kile kichaka wale hayawani wote wanajua sehemu ile pana simba, hawalishi maeneo yale, wanakwenda kulisha mbali. Lazima simba atoke ahame pale ende pengine ndo atafaulu. Lakini vile vile chembe ama mshale ama risasi haiwezi kufanya kazi ikiwa itabaki kwenye chombo chake. Mshale utabaki kwenye upinde wake, hautofanya kazi. Ni lazima utoe kwenye upinde uende mbele, ndio utafanya kazi. Lakini akasema na hata jua, hili jua tunaliona, lau lingesimama tu likalimetulia sehemu moja halitembei, watu tungelikuwa tumetabanika na tumebabaika na tumefadhaika. Hakuna mchana, hakuna usiku, wewe umebaki katika hali ile ile tu. Kwa hiyo pana umuhimu kwanza uelewe, pana umuhimu wewe kuhama, na si lazima uhame useme ah, mimi kweli hapa nimejenga, nimefanya hivi, nina biashara yangu na hama. Hama kwenye hali uende katika hali nyingine. Wewe ulikuwa nani na unatakiwa uwe nani? Hama. Bali ulama wa mambo ya jinsia wanatuambia hata katika mambo ya nyumbani usipendelee. Sheikh Ali Kasim yupo hapa, nazijua habari hizi. Usipendelee kubaki sehemu moja. Hama hama, tanakal faladhatul hawa fi tanaquli. Hama hama, tembea tembea, tembeza mkono. Kama una uloalikwa futari Ramadhani, ukialikwa futari mara nyingi inakuwa visahani vingi, kama unacheza draft lile, unaingiza hapa, unatoa hapa, unapiga hapa, Hama hama. Kwa hiyo kuhama ni kimoja kinachompa mtu maendeleo. Tuondokeni na darsa kwamba kule kuhama sio kushindwa. Kuna baadhi ya watu walichukua picha hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama wakasema madhali Mtume alihama ni maana aliukimbia mji, na madhali aliukimbia mji ni maana ameshindwa. Lakini miskini hawakuelewa kwamba mshale hauwi na faida mpaka uhame, simba hali nyama mpaka ahame, jua haliwi na faida mpaka lihame litoke mashariki lende magharibi, na kadhalika. Maji hayawi mazuri mpaka yawe ni yenye kuhamahama. Na hata hawavuvi hawendi siku zote sehemu moja wakatega. Mara utasikia wako Mafia, mara utasikia wako Mkondoni, mara utasikia sijui wapo Shungi mbili. Watizame tu asifike na shungi tatu. Kuhama kuna faida yake sana, lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitueleza kuhama kote, lakini mwisho akatuambia walmuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu. Muhajiri wa kweli kweli, yule muhamaji alikuwa wa hakika ni yule aliyoyahama yale alokataza Mola Subhanahu wa Ta'ala, akahamia kwenye mambo anayoyataka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Basi ikiwa umehama, umeshindwa kuhama kote, basi hama Kwenye hili, na hata ukihama anzia hili kwamba hama kwenye mambo mabaya uende kwenye mambo mazuri. Kwa hiyo tumeelewa kuhama ni Bwana Salama alipotoka Maka akahamia Madina. Lakini hii siyo hijra ya kwanza katika Uislamu. Waumini, hijra katika Uislamu, hijra ya kwanza ni hijra ya masahaba kutoka Maka kwenda Habasha. Wakati walipoona Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona namna wanavyonyanyaswa masahaba wake, wanavyopigwa, wanavyoteswa, ikafikia hali mpaka Sayyidina Bilal kuwekewa mawe kwenye kifua chake, kuanikwa kwenye jua, jua kali, nchi za Arabuni zenye joto kali, na baadhi ya masahaba wakawa wanateswa kiasi cha mmoja alifungwa miguu yake, mguu huu ulifungwa kamba kafungwa farasi mwingine, na mguu huu kafungwa kamba kafungwa farasi mwingine, kisha wakawa wale farasi wanaondoka mpaka wakamchana yule mtu. Yote wakifanyiwa kwa sababu gani? An yaqulu rabbuna Allah, ni kule wao kusema Mola wetu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Adhabu kali wanapewa. Khababu ibn al-Arati sahaba akateswa vibaya sana, kafungwa kwenye moto mpaka jasho mvuke ule unamsababishia kumwaga jasho, jasho lilipokuwa jingi likazima moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona hapana, hapa lilobaki ni kuhama. We sehemu kama hutakiwi, usisubiri kuambiwe hutakiwi shekhe, hama. Waangalia tu matendo hapa, mimi vipi wananitaka hawa? Hawanitaki, hama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha maswahaba, hameni, nendeni Habasha, fa inna fiha malik. Habasha pana mfalme, mfalme huyu hadhulumiwi yoyote ndani ya nchi yake, hakubali dhulma. Akawapeleka masahaba Habasha, ambao Habasha tuna fakhri sisi wa Afrika, Habasha ni Afrika. Hijra ya kwanza ilifanyika Afrika. Haya masala yatakuja siku ya mwisho, mtaulizwa na zawadi zitakuwepo. Mfalme haba nchi, hijra ya kwanza ilifanyika Afrika. Mfalme wa kwanza kuslimu ni Mwafrika. Mfalme wa mtu wa kwanza kuswaliwa salatul ghaibi ni Mwafrika. Afrika tuna fahari, lakini pia katika watumwa aloslimu mwanzo ni Mwafrika. Mtume salama akamsifu Najashi, ambaye huyu akijulikana umaarufu wake ni Najashi. Hili Najashi ni lakabu kula malik, ni jina la kila mfalme anayetawala Habasha. Kama sisi watawala wetu kuwaita rais, wao kula wanamuita Najashi, lakini jina lake akiitwa Ashama, ambaye Ashama huyu alizaliwa mwaka wa 560 akafa mwaka wa 630. Aliweza kuishi miaka 70, lakini walipokwenda masahaba wakahamia kwake, nini alifanya? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha wahame, masahaba wakatoka kwa siri wakaenda zao Habasha. Makoreshi wakapata habari kama jamaa amekimbia Habasha, akasema hapana, lazima twende tukawachukue. Wakatumwa watu kwenda Habasha, wakamsemeshe mfalme awape awarudishe huku wapate kuwaadhibu. Mmoja alokwenda kule ambaye ni kiongozi katika upande wa Makureshi ni Amru bin al-As. Huyu alikuwa hodari sana kuzungumza. Juzi tumeelezwa tarehe yake. Anaweza akakwambia maji ya pwani ni tamu na ukakubali kwa namna anavyokuwa hodari kuzungumza. Maana kuna watu mahodari sana kuzungumza, atakwambia neno mpaka utakubali mwenyewe kama umedanganywa. Sawa na yule mwanamke alomsemesha, alokuwa hodari kumsemesha mtu.
Huyu mwanamke aliolewa baada ya miezi mitatu akazaa, akajifungua. Mumewe ikawa ni kitu kimempa ajabu, anajiuliza imekuwaje? Lakini mbali na mumewe na watu nao, usikubali hii bwana, itakuwa uliuziwa kama mnavyojua tena, itakuwa ni hivi, itakuwa ni vile, mpaka maneno yale akamwingia, kenda kwa mkewe mkali, kwamba mimi sina hili wala hili, mimi ninachotaka nikupe talaka tu uondoke zako. Kwa nini mume wangu unipe talaka? Akamwambia kwa sababu wewe umezaa kabla ya wakati. Mume wangu mimi nimezaa kabla ya wakati kivipi? Akamwambia mwezi wa tatu tu kuanzia ni kuoe mpaka sasa umejifungua. Akamwambia naam, sawa mume wangu, alhamdulillah kwamba umeelewa kwamba huu ni tumemaliza miezi mitatu. Sasa wewe kuanzia unioe mimi mpaka sasa miezi mingapi? Mwanamume anajibu kwa hasira, ni miezi mitatu. Sawa, na mimi kuanzia niolewe na wewe mpaka sasa ni miezi mingapi? Mitatu. Jumla 3 na 3, Waislamu jumla na kuanzia nichukue mimba mpaka nizae miezi mingapi? Mitatu. Ongeza kwenye 6. Na kweli bwana, mimi nilikosea kweli, wanadamu wabaya. Mwenyewe akasalimu amri. Kwa sababu nini? Ulimi wake mtamu sana, na hakuna kitu kibaya kama mtu kuwa na ulimi mtamu kisha akautumia kwa mabaya. Huyo hata hahitaji maongezi, akimpigia mtu tu salamu tayari ile salamu imeshamlainisha ule mwenye kupigiwa. Kwa hiyo akatumwa Amr bin al-As. Amr bin al-As akaenda mpaka kwa mfalme na mazawadi, akamsemesha mfalme, akamwingia mazungumzo, akaona kweli. Lakini pamoja na yote akawatuma watu wake, mleteeni wale wageni walioingia. Na huyo alikuwa ni Mnasara, ni ahlul kitab, ni mtu alikuwa akimwabudu nabii, akimwamini Nabii Isa alayhi salam. Katika mazungumzo ya Sayyidina ya Amr bin al-As alimwambia Najashi kwamba hawa miongoni mwa mambo yao mabaya na machafu wanamtaja vibaya sana Nabii Isa, kwa kujua huyu mfuasi wa Nabii Isa. Mimi mwenyewe siwezi kukwambia anavyomtaja. Najashi akaona habari kubwa, mimi nimewapokea watu na nawakirimu, nimewaacha kwenye ardhi yetu, kumbe watu wenyewe wanamsema nabii wangu vibaya. Kawaita, akawauliza. Na kwa bahati katika masahaba ilikuwa kiongozi wao ni Sayyiduna Jaafar bin Abi Talib. Huyu alikuwa ni ndugu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ibnu ammi yake. Haya, nyinyi mnasema vipi? Nyie kwanza ni watu gani? Mumetokea wapi? Ikawauliza, haya, mnasema nini kuhusu Sayyidatuna Maryam? Maana yule akamwambia, wanasema wanamtaja kwa uchafu Maryam. Haya, Sayyidina Jaafar hakupata shida, akamsomea suratu Maryam namna ilivyomtakasa Sayyidatina Maryam, akamsomea na ikawa zile aya zinamuingia na anazifahamu na anaona ladha kabisa. Akamgeukia Amr bin al-As akamwambia, Amr, wallahi siwezi kukupa hawa watu kabisa, hata ukanipa dhahabu, hata ukanipa nini, na nyinyi bakini hapa kwenye ardhi kwa salama na amani. Hii ndio hijra ya kwanza. Lakini wakakaa siku za kukaa, wakazaana huku Habasha, lakini mwisho wakarudi zao kule, na walivyorudi ikawa bado mateso ni yale yale. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ikawa emebanwa sana, hana raha, hatanui dini yake, wanafanya ibada kwa kujificha, wanachofanya chochote ni kwa siri. Wakaja watu wa Madina, walikuwa kila mwaka wakija kufanya hijra zile zile hija, wakija kufanya hija zile za jahilia.
Lakini wakija wanapata dawa kwa siri, wanaslimu. Kila mwaka wakija wanaslimu, mpaka ikawa ni watu wengi. Wakaenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamuomba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kwa nini Mtume huji kukaa kwetu Madina? Halumma ilaina ila aladadi waludda walmanaa, njoo kae kwetu, kwetu utapata idadi kubwa, kwetu utapata utetezi, kwetu utapata maandalizi, tutakuokoa, tutakunusuru. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaona hawa ni watu wa kweli, wakampa ahadi, wakafungiana mikataba kwamba ukija sisi tutakunusuru. Mtume hapa subhanahu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hapa akaanza kuipanga hijra kwenye kichwa chake. Hakukurupuka kwamba hili jambo Mola ametaka basi mimi nakwenda liwalo na liwe. Sisi Waislamu wengi tupo hivyo kwamba bwana, hili jambo la dini bora hata kama nkufa wote tufe. Hakuna fikra hii katika Uislamu, wala hatufai kufikiria hivi, kwa sababu Qur'ani imetuambia wala tulqu biaidikum ila tahluka, mumejua hapa pana maangamivu, msijiingize mkaangamia. Hatufai. Mtume akapanga, wakaanza masahaba kuhama kwa siri. Kabla ya masahaba akamtoa Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair ni yule sahaba tulioelezewa juzi, alikuwa ni kijana aloinukia akashika dini, akaacha ufalme na utawala na utajiri kwa sababu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akamtoa Mus'ab ende Madina liyuallimahum dinahum, akawafundishe dini. Mus'ab leo tarikhi ya Uislamu inamtambua kwamba ni awalu safir fil Islam, ndiye balozi wa kwanza katika Uislamu, ikawa ni balozi wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ndani ya mji wa Madina. Bali yale tunayoyasoma katika hijra, talaa albadru alaina min thaniyati alwadaa wajaba shukru alaina ma daa lillahi daa ayuha almab'uthu fina jita bil amri almutaa jita bil islami dina ba'da dini alinqita. Haya yote yalitokamana na Mus'ab. Mus'ab akaenda mji wa Madina akawasomesha dini, akawafundisha, wakaelewa na wakawa mahodari, mpaka ikaja sasa maandalizi ya kumpokea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwanza walianza masahaba kuhama kwa siri. Uislamu unatufundisha kama hakuna njia isipokuwa jambo lifanye kwa siri, fanya kwa siri, si lazima kila kitu kitangaze. Wakaanza wale dhuafa wanatoka kwa siri, miskini wakijificha, na mara nyingine akikamatwa, na wakiacha kila kilichokuwa chao ndani ya Makka. Hata nakumbuka mmoja katika walohama ni Sayyiduna Abdurrahman ibn Auf. Huyu alikuwa ni mtu ana uwezo ndani ya Makka. Jamaa wakamshika njiani anahama kwa siri, wakamwambia, haya Abdurrahman, unakwenda wapi Madina? Akamwambia, hatuwezi kukuacha kwa sababu wewe umetajirika kupitia mali zetu, tulikuwa tukifanya biashara na wewe mpaka umekuwa tajiri. Leo uhame ukanufaisha mji wa Madina, haiwezekani. Sayyidina Abdurrahman akamwambia, ina maana lao mtawapa mali? Akamwambia, ukitupa mali hatuna shida na wewe, tutakuacha. Sayyidina Abdurrahman bin Auf akamwambia, haya, nendeni sehemu fulani kachimbeni, mtapata dhahabu. Sehemu fulani chimbeni, mtapata kadha. Sehemu fulani fumweni, mtapata kadha. Sehemu, akawaelekeza kila sehemu aloweka mali yake, na yeye akahama, hakubakisha isipokuwa ni hela chache alozifunga kwenye saruni yake, na kiasi cha kwamba zile hela akipigwa inspection hazionekani. Itakuwa ni hela kiasi gani jamani? Na milioni unaweza ukaificha isionekane, 500,000, 200,000 ni hela chache sana, na tuelewe wakati huo hela ilikuwa si hela ya karatasi, ni hela ya sarafu zile. Akabakisha hela chache, akaficha hela zake Madina, lakini kwa baraka ya kwamba yeye kule ameacha mali kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa utajiri ndani ya mji wa Madina kwa hela hizo chache, mpaka alipokufa akihisabika ni mmoja katika mabilionia, hata si mamilionia wa Madina. Na katika mambo aliyoyafanya, palikuwa pana kisima cha Myahudi. Akamuomba ule Myahudi, niuzie mimi hichi kisima. Myahudi akamwambia haiwezekani kukuuzia. Akasema basi kama hutaki kuniuzia nipe share, nitakinunua kwa bei unayotaka, lakini kitakuwa chetu wote wawili. Uhodari wa biashara, alikuwa ni hodari sana katika biashara, na unakwenda na soko lilivyo. Anambia sawa, usiniuzie, nitakupa bei hiyo hiyo unayoitaka, lakini kiwe ni chetu wote. Myahudi akaingia mkenge, akakubaliana, wakaandikiana sawa. Sasa Sayyidina Abdurrahman akatangaza siku ya Myahudi siku ni yake, siku yangu bure, choteni maji. Siku ya Myahudi anauza. Kwa hiyo watu siku ya Sayyidina Abdurrahman wote wanakwenda kujaza vyombo vyao, wanajaza mambo yao. Siku ya Myahudi hakuna anayepita kununua. Mpaka Myahudi akamwambia, bwana, bora nawe na hilo na hii share yangu ni kuuzia. Akamwambia mimi sina shida kununua, sasa wewe mwenye shida kuuza ndo itabidi mimi sasa nikwambie bei ninayoitaka. Na hapa pana kisa kiliwahi kutokea, bwana mmoja alipata shida katika maisha, lazima unapitiwa na wakati. Yule mmoja sema thamaniyatun la budda minhu ala alfata wala budda an tajri alayhi thamania sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun thumma saqmun wa afiya. Kuna mambo manane ni lazima yampitie mwanadamu, mmojawapo ikiwa ni furaha, huzuni, wepesi, uzito, kukaa na watu, kukaa peke yako, ugonjwa na afya. Sasa huyu bwana ulimpitia muda wa uzito. Kuna siku mambo hayahomo, kuna siku utabisha mpaka basi. Sasa mambo mazito, kila analofanya kaona akiba alionayo ni nyumba, aiuze nyumba. Kawafuata wale marafiki zake wa karibu kuwaomba msaada, wakakataa, hawana hela za kumpa. Alipotangaza bei tu, wale wale marafiki, basi tuko tayari, mimi nipo tayari, nitainunua. Bei gani? Milioni 10 ala sabili mithali. Bwana akamwambia milioni 10 nyingi sana, mimi sina shida ya nyumba, wewe ndio una shida ya kuuza alafu unashikia bei. Akamwambia basi ni bei gani? Akamwambia mimi kama milioni 5 nipo tayari nitainunua. Basi ongeza kidogo. Akamwambia bwana, mimi sina shida ya nyumba, wewe ndio mwenye shida ya hela. Akamlalia mpaka ikabidi anunue kwa milioni 5. Yule mwenye nyumba akamwambia sawa, nipo tayari kukuuzia kwa milioni 5, lakini pana sehemu pana msumari pale, msumarini hapamo kwenye bei. Kwa nini? Akamwambia kwa sababu kuna tungine nani nataka kwenda msumarini. Bwana kero bwana, amekuwa tamani kulala mara saa alfajiri, mara saa 7 za mchana, mara mpaka bwana akamwambia shekhe, naomba basi ile sehemu niuzie. Kama mimi sina shida ya kuuza, sina shida ya kuuza. Kwa hisani yako bwana, bora niuzie. Basi sina shida mimi ya kuuza, alhamdulillah, shida yangu nimeshamaliza sasa hivi sina. Kama una shida, mimi sina shida ya kupauza. Kwa maana unataka kupanunua, niambie utapanunua kwa bei gani? Mimi nitakupa 500,000. Akamwambia hakuna 500,000. Kama unapataka pale milioni 5. Sina shida kuuza. Lakini alipoona kero ikabidi anunue kwa milioni 5, ikawa nyumba nzima imenunuliwa kwa milioni 10, zile zile alotaka yeye. Kwa hiyo Sayyidina Abdurrahman bin Auf naye akamwambia huyu Yahudi. Yahudi baada ya kuona siuzi tena maji, watu wasubiri siku ya be na re. Kule kwetu kuna kauli anasema be na re, maana yake bu na bu bure. Sikia mtu leo kuna be na re, kuna bu.
Akataka kuuziwa, akataka amuuzie Sayyidina Abdurrahman, akanunua na ikawa ni wakfu. Lakini alifanya mambo mengi sana, na miongoni mwa mambo alofanya ni kuandika katika mirathi yake, thuluthi ya mirathi yake, moja katika tatu ya mirathi yake wapewe wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inasemekana alipokufa wakaganyiwa wale antisi niswatin wafatul Mustafa khuyirna fakhtarna nabiyya almuqtafa Aisha wa Hafsatu wa Sauda Safiyatu Maimunatu wa Ramla Hindun wa Zainabun kadha Juwairia lilmu'minina ummahatu mardhiya. Hawa wakagawiwa, kila mmoja akapata pesa nyingi sana. Hawa walikuwa ni wale wanaohama kwa siri siri. Lakini Sayyidina Umar bin al-Khattab alipofika zamu yake, fa innahu kharaja alania. Sira inatuambia wewe alitoka wazi kidume, toka moja kwa moja, wadhahaba ila al-Kaaba wa qala man aradani bi shay'in falyatbani waraa hadha alwad. Maashara Quraish, na kwa wageni mimi nahama. Watu wana makwasiri wanatangaza nahama kabisa, na anayenitaka mwenye hamu ya kumwacha mkewe mjane ama wanawe yatima anifuate njia fulani ndio nayo kwenda. Falam yatba'ahu ahad, hakuna alomfuata. Watu wote walikaa na adabu zao. Akaendelea kuhama. Sayyidina Abubakar akitaka kuhama, Mtume anamwambia subiri. Sayyidina Ali anataka kuhama, Mtume anamwambia subiri, mpaka ikafikia zamu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama. Na huku Makureshi wameshtuka, wameona mji umekuwa mtupu, masahaba wengi wametoka, hawa tukiendelea kuwaacha watamalizika, na kule wanapokwenda watafanya kazi, Uislamu utaendelea. Kwa hiyo la kufanya tumkamate huyu Mtume. Wakafanya muamara kwa siri sana kwenye Darun Nadwa, nyumba yao, bunge hilo, bunge lao la mitingi. Muamara wenyewe, mkutano uliofanyika pale, sharti ya kwanza anaingia ameshapita miaka 40, hatakani mtoto mdogo, kijana hivi, shababu hakuna, aweza akatoa siri. Kisha tunataka watu waliokomaa kiakili. Wakaitishwa watu maalum. Muamara unataka kuanza, mara kunasikia mtu anagonga mlango naye anataka kuingia. Haya, kuulizwa nani, akasema ana sheikhun Najdi, mimi ni shekhe mzee kutoka Najdi huko. Kumbe ni Ibilisi amekuja kwa jina la Sheikhun Najdi, naye akaingia kwenye muamara. Muamara topiki yake ni mambo matatu, ama topiki yake ni moja: tumfanye nini Mtume Muhammad huyu, tumfanye nini? Tumuue, tumfunge, ama tumtoe? Kila topiki inajadiliwa moja baada ya nyingine. Tukimtoa, Ibilisi anambia hapana, mkimtoa huyu aende mji mwingine atafanya kazi, faida yenu itakuwa nini? Hakuna kitu mlichofanya. Tumfungeni basi, tumtegerezani, funge maisha yake mpaka afile mbali. Sema mkimfunga kule anapokwenda ataasilimisha watu, atafanya dawa watu atasilimisha, na itakuwa ugomvi siku zote, wenyewe wanamtaka mtu wao. Tumuue. Haya, kumuua mtamuua vipi? Huyu ni mtu ana watu. Mmoja akatoa fikra kupatikane watu 12, kila mtu kabila yake. Ina maana watu 12 kwa makabila 12. Uende watu hawa na panga zao ziwe kali, tena ziwe ni masmumu, zimetiwa sumu zile panga, wampige pigo la mtu mmoja, dharbatan wahida, pap, pigo moja tu afe. Itakuwa walomuua ni makabila 12. Kabila yake moja mtume ama kabila zake mbili haziwezi kupigana na kabila 12. Itakuwa cha kufanya hapa ni kuwapa fidia faini, tutawapa faini, basi mambo yatamalizika. Itakuwa na sisi lile kero la Muhammad limeondoka. Lakini haya ni siri, wanaambizana lisitoke. Kumbe pale pale muamara unafanyika ile live, Haikuanza sasa, ilianza toka wakati wa Mtume wa sallama na nyuma zaidi. Kwa Mwenyezi Mungu live ipo tangia kuumba ulimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuhadithia Mtume, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaktuluka au yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Yale yote yanayozungumzwa Mwenyezi Mungu anamuhadithia. Huko kumepangwa mipango, wa mipango yenyewe ni kukufanya wewe kadha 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 kadha. Sasa jiandae uhame. Mtume sallallahu alaihi wasallama mchana akaenda kwa Sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu wa arda, akamueleza tukio kama hili kwamba nimeamrishwa nihame. Sayyidina Abu Bakar pale pale akamwambia, asuhba ya Rasulullah, nataka nisuhbiane na wewe, niwe pamoja na wewe kwenye hii safari. Leo watoke watu tu waanze kutuambia Sayyidina Abu Bakar hakuwa na maana, hakuwa na hivi. Miskini hawakumuelewa, ama wana kitu kinawasumbua. Mtu alikuwepo tayari afuatane na mtu anayetafuta kuuliwa, maana yake akipatikana yule yote akiwa salama, pengine mwanzo atakuanza wewe. Mtume akamkubalia, akamwambia umepata sohba, tutahama pamoja. Na kabla ya hapo Sayyidina Abubakar alikuwa kashaandaa vipando vitatu, chake na cha Mtume na cha dalili, yule mwenye kuongoza njia. Kaandaa mwenye kuongoza njia, kaandaa mwenye kuwa, wakapanga mikakati. Hawakukurupuka Waislamu. Sio jambo la dini ndio ufanye kiholela. Mi bwana, jambo hili la dini Mwenyezi Mungu mwenyewe yuko pamoja na mimi, basi nitafanya tu. Mtume anatufundisha mikakati, tunahama vipi? Vipando vipo tayari Rasulullah. Nani atatuongoza njia? Fulani. Haya, tutatoka vipi? Mtume anasema tutoke hapa twende mpaka ghar, kwenye ghari Thaur. Pale tutakaa siku tatu. Siku ya tatu ambao ni siku fulani ndio tuletewe vipando tutoke. Tazama namna Mtume swalla sallam alivyocheza. Madina tuseme ni mjini, Maka ni hapa tulipo, Madina ni mjini. Lazima ukitaka kwenda Madina utapita hapa ama ni hapa ama ni hapa. Sasa Mtume alitoka Maka akaenda Ghari Thaur, mji mwema huko, akakaa siku tatu. Wao wako katika kumtafuta. Hakutoka kenda kule kule, alikutoka kenda upande mwingine, na akaeka mwenye kuwaletea habari, mwenye kuwaletea chakula, mwenye kuwaletea maziwa, mwenye kuwafanyia hili na hili na hili. Dalili alikuwa ni Abdullah bin Uraiqit, na huyo alikuwa si Muislamu. Kitizama Mtume sallallahu alaihi wasallam namna gani alivyoamiliana na watu. Aliamiliana na watu hata si Waislamu kwenye jambo la hatari kama hivi. Akamweka mwanae Sayyidina Abubakar, Asma binti Abubakar ndio mwenye kuwapelekea chakula. Lakini akipita Asma, kisha anapita mchunga mbuzi, anawapitisha njia ile kufuta yale miguu alopita Asma na chakula, inabaki kwa miguu iliyoko ni ya mbuzi. Na wanapata na habari na kila kitu. Wakakaa siku tatu. Hawa walimtafuta sana. Kabla ya kufika kumtafuta, mwanzo ule usiku wameshapanga mipango yao, wakaenda kwenye nyumba. Kufika kwenye nyumba wakachungulia, wakamkuta mtu kalala kwenye kitanda cha Bwana Mtume na shuka ni ya Mtume, na wao wakahukumu yule ni nani? Ni Mtume. Kwa hiyo tumsubiri huyo, akitoka tumvamie. Na kwa kweli ni Mtume kalala. Tunasikia hao wamekaa sana, msubiria. Mwenyezi Mungu akamwambia sasa toka. Mtume akatoka, fanathara alaihim turaba wadaa alaihim maula, akawaapiza Na akawamwagia mchanga, akawasomea waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun. Kuna siku aya hii ilisomwa sehemu, nimekaa na mzee karibu yangu. Sasa shekhe anasoma kama hivi, akasoma waja'alna min baini aydihim, naam, waja'alna min baini aydihim wa min khalfihim faaghshaynahum. Huyu mzee hapa akasema sadda, faaghshaynahum sadda pia nayo, waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda faaghshaynahum sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun. Wanasema ulama, hii ukiisoma kama una mtu unataka kumkimbia, basi Mwenyezi Mungu kusaidia akawa ule mtu asikuone. Hapo watu mashallah, akimwona traffic yule anamsomea waja'alna min baini aydihim sadda, lakini anaweza kuona traffic naye ameshazisoma yeye. Sasa kaenda mwenyewe ukasimama ukamtolea na salamu mwenyewe Mtume, kisha akamwagia mchanga, fanathara alaihim turab, akamwagia mchanga akaondoka zake. Katika hao watu 12 na Ibilisi yumo. Wanasema Ibilisi alipokuja wale vijana alimwambia, wewe umefuata nini hapa, mtu mzima wewe? Akamwambia, huyu mtu si mchache huyu, lazima nilifanye jambo mimi mwenyewe. Sasa waliposhtuka anajua na mwagiwa mchanga, bwana wewe umelala pia wewe? Paka Ibilisi asema sijapatapo kulala isipokuwa leo. Kanyanyuka akajikunguta, wakichungulia, bado lakini yupo. Sasa nani atakumwagia mchanga? Tujue, lakini twendeni tukamvamie. Wakaingia paka ndani, wakaenda paka kitandani, tumpiga, tumfungue kwanza aone hasa uchungu wa kuuliwa. Kufungua nguoni Sayyidina Ali. Jamaa alimuuliza, masahaba alimuuliza Sayyidina Ali, hebu tupe habari, siku ile ulipata usingizi kweli? Unajua watakuja kukuua wale? Sayyidina Ali akasema siku zote nikilala nalala na wasiwasi, lakini siku ile ndio siku nilolala kwa bila wasiwasi, kwa sababu Mtume ananiambia wewe lala na asubuhi wapelekee watu hizi amana zao. Kwa hiyo kama na bishara kwamba nitalala na nitaamka, lakini siku nyingine wasijui kama nitaamka. Jambo lolote ukitaka liwe zuri lifungamanishe na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pendelea kumtaja Mtume na jambo lako kumuingiza Mtume kwenye jambo lako. Maulana Ali al-Habshi anasema idha dhakarnahu fi masmar yatibu samar. Mtume ukimtaja kwenye sherehe, sherehe yako ukaifungamanisha na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi lazima sherehe ile itanoga. Masikitiko kwa wale ambao kwamba sherehe zao hawataki kumtaja Mtume. Sayyidina Ali alilala, fadhaka ala alfirashi wa dhaka fil ghari wa ainu llahi kullan taraa, alokuwa kwenye firashi na alokuwa kwenye pango wote jicho la Mwenyezi Mungu likawa linamulika, hawakupatikana na kitu. Turudi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usiku ule ameingia kwenye pango. Pango ni pango, lina matobo, lina matundu, lina Sayyidina Abubakar akakata nguo yake ile kaichana, kaziba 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 mpaka kafikia pango moja, tundu moja lipo wazi, hana cha kuzibia, akaweka mguu wake, hata kipo kitu ndani kisitoke, kikaja kamdhuru Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam amechoka, akapumzika, akapata kiusingizi. Mara na machozi ya Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ameng'atwa kwenye mguu wake ule alioziba, kastahimilia maumivu yale, lakini wewe unaweza mwili ukavumilia, lakini jicho likashindwa. Jicho likamwaga machozi, machozi yale akamdondokea Bwana Mtume. Mtume akashtuka, akamwambia vipi Abubakar, una nini? Akamwambia Rasulullah, nimeng'atwa, mdudu amening'ata. Wapi? Kwenye mguu. Jamani, mwingine anasema ilikuwa ni nyoka, mwingine anasema ni ule scorpion, tuamwitaje? Tandu.
Na nge yule. Na uzuri tuseme nge kuliko scorpion, bado tumeipeleka kwenye lugha ya watu, hatukuipeleka kwenye lugha yetu. Sasa wanasema ulama yule alikuwa ni nyoka. Nyoka yule hakutaka kumng'ata, bali yule nyoka aliona fakhri na yeye, siku zote nasikia mtume, mtume, leo imekuja ndani ya sehemu yangu nisimuone, haiwezekani. Huu mguu ngoja nifanye njama ni uondoshe. Mguu kuondoka, na yeye akaenda akauona uso wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, uso ambao kwamba man raa wajahaka yasa, uso ambao kwamba mwenye kuona tu uso ule tayari anakuwa saidi, anakuwa mtu mwema, anakuwa mwema kwa kuona uso wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyoka naye akataka kuona uso wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akabaki kwenye pango mpaka siku ya siku, wale mabwana amemtafuta sehemu zote, hebu twende na huku, katika kwenda kwenda kufuata miguu huku nini. Yule mabwana akafika maeneo ya pale. Sayyidina Abubakar anamwambia Mtume, ya Rasulullah, wapo chini ya pango, pango limeanzia hapa, wao wapo chini, na wale imekuja mpaka hapa, miguu yao wanaiona, wanatizama humu kweli wanaweza kuwemo. Sayyidina Abubakar anamwambia, ya Rasulullah, lao mmoja wao anatizama miguu yake atatuona. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia, ya Abubakar, ma dhannuka biithnaini Allahu thalithuhuma, unadhania nini watu wawili ambao kwamba Mola ndiye watatu wao, watapata mabaya watu hawa? Ndio aya tulisomewa thani ithnaini idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Tizama Mtume Muhammad anamwambia Sayyidina Abubakar, inna Allaha ma'ana, Mwenyezi Mungu yupo pamoja na sisi. Nabii Musa aliwaambia kaumu zake, inna ma'iya rabbi sayahdini, mimi nina Mola wangu, Mola yupo pamoja na mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Sayyidina Abubakar, Mungu yupo pamoja na sisi, Mola yupo pamoja na sisi. Ndio yule Sharafuddin Abi Abdullah Muhammad bin Muhammad al-Busiri akisema, dhannul hamama wa dhannul ankabuta ala khairil bariyati lam tansud wa lam tahumi wiqayatullahi aghnat an mudha'afatin min ad-duru'i wa an 'ali min al-utumi. Atande pale, hiyo ndio nusra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waiha qaumin jafau nabiyan biardhin alifathu dhibabuha wa dhibau wasalauhu wa hanna jidhun ilayhi wa khalauhu wa waddahu alghurabau akhrajathu minha wa awahu gharun wa hamathu hamamatun warqau wasalauhu wa hanna jidhun ilayhi wa qalauhu wa waddahu alghurabau. Hamama, njiwa yule alikuja kutaga pale, ikawa ni sababu ya kumwokoa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio Mwenyezi Mungu akitaka kupitisha jambo lake hana haja ya kutumia jeshi kubwa na nguvu. Alipokuwa amekakamaa katika ukafiri na kutaka kumwadhibu Sayyidina Ibrahim alayhi salam, Mwenyezi Mungu alimwadhibu kwa mbu tu. Alikuja akaingia kwenye pua yake, akaenda kwenye ubongo wake, ikawa saa zote kufanya yani ajisikia vibaya mpaka ajipige, kuanzia kwa kijipiga kidogo mpaka ikawa ni mkono, mpaka ikawa ni ngumi, mpaka kwa kuwa ni mfalme huyu awekewe heshima, atengezewe rungu lake maalum. Akifanya hivi ule anampiga rungu, hasikii mpaka ule mpigo pia uongezeke, mpaka siku ya siku kapigwa rungu, ikawa ndio sababu ya kufa. Hakutumia Mwenyezi Mungu majeshi wala hili wala hili, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alomuhami ni njiwa, alomuhami ni tandabui. Maashara alhadirin, hii ndiyo hijra ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yalipitika mambo mengi, alipita kwa Ummu Ma'badi, alipita hapa na pale, na masahaba walipita kwenye mambo mengi, lakini haiwezekani kwa usiku mmoja yakaelezwa. Lakini tuchukue hizi nukat tulozitaja, Kwamba wewe umesoma nini? Kwanza ulichokisoma katika kuhama kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kujipanga. Ni maana Uislamu una mipango, haukurupuki tu. Hakukurupuka Mtume, alikutana na Suraka, huyo akitaka kumuua Mtume wa sallam, lakini hatima yake Suraka akashindwa, akaomba kwa Mtume, Mtume akampa amani, na Makoresho alitoa ofa, yoyote mwenye kumleta Mtume hayyan am mayitan, amlete sawa ikiwa ni hai sawa ni kichwa tu, basi tutampa ngamia 100. Lakini hawakupatikana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akafika zake Madina salama. Maashara alhadhirin, tukisoma vitu kama hivi tuondokeni na darsa ya kwamba Uislamu ni dini ya mipangilio, si dini ya kukurupuka, ni dini ya kufuatilia. Wakati umefika wa adhana, tutaadhini, na sijui mratibu Imam Juma yupo, lakini naona itapendeza japo kusalimia Sheikh Ali Qasim ambaye ni Abul Qasim maarufu tumezoea, na ni mwanaharakati kubwa na ni mujahidi sana yeye, na ana mambo mengi na mengi na mengi kueleza. Kwa hiyo mpaka hapa niombe samahani sana, na pia niwaombe kwamba hatukutaka kuwa hivi, lakini shekhe amedharurika na lazima tuzibe, tutayama. Sio kwamba sisi tumekaa ni naibu ya mashekhe, hatuwafikii, hatuwawezi, bali tumekaa tusipoteze ule muda na hadhara ziendelee, na Mwenyezi Mungu atatuwafikia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.